Lengo la maadhimisho haya ni kuwaleta pamoja watu wenye ugonjwa wa himofilia duniani, kuongeza uelewa wa jamii kuhusu ugonjwa huu na kuzindua kliniki ya himofilia na selimundu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida. Tunapofanya uchunguzi mbalimbali kama ambavyo wataalamu wenzetu wamesema, ikiwemo kuwapima watoto wanapozaliwa, maanake huko tunaelekea kuwapatia matibabu sahihi mapema kabisa. Ndugu wananchi, Wizara ya Afya inaendelea na itaanzisha kanzidata ili kuweka takwimu za wagonjwa wa himofilia, na leo ninazindua rasmi kitabu ambacho kitakuwa ni kitabu cha utambulisho wa wagonjwa kwa kuwapatia wagonjwa watatu. Wizara itaendelea kuadhimisha siku ya himofilia kitaifa na kutoa miongozo mbalimbali. Serikali kwa kushirikiana na wadau pia itaendelea kuhakikisha huduma zinapatikana katika vituo vingi zaidi ili kuwafikia watu wengi wenye uhitaji wa matibabu ya ugonjwa huu. Ujio wa mradi huu ni kuongeza kasi ya upatikanaji huduma hizi na dawa zake kwa wananchi, hususan huko walipo. Ndugu wananchi, ikumbukwe kuwa lengo kubwa la mradi huu ni kuwezesha upatikanaji wa vipimo vya ugonjwa wa himofilia katika hospitali zote za rufaa nchini sambamba na kuanzisha kliniki za himofilia. Pia kuwezesha mafunzo na upatikanaji wa wataalamu wa afya waliobobea kwenye magonjwa haya kwenye hospitali hizo, pamoja na upatikanaji wa miundombinu sahihi kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa hawa, ikiwemo vipimo na vifaa tiba, ili kuhakikisha wagonjwa hawa wanapata huduma stahiki popote walipo bila kulazimika kufika hospitali ya taifa Muhimbili. Tumepita, tumeona vifaa hivi, tumeona vipimo ambavyo vitaendelea kutolewa katika hospitali yetu, lakini pia tumepokea mashine, na vyote hivi ni ukamilifu wa utoaji huduma katika hospitali yetu. Ndugu wananchi, katika maadhimisho haya ninayo furaha kuambia kuwa mradi huu katika kipindi cha miaka 6 tangu kuanzishwa kwake tayari umefanikisha mambo mbalimbali. Cha kwanza, umeweza kuzindua kliniki za himofilia katika hospitali 15 na leo imezindua leo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida na kufikia hospitali 16. Nitoe rai kwa hospitali zote za rufaa nchini zenye kliniki ya himofilia kufuata mfano mzuri wa hospitali ya taifa Muhimbili kwa kuwajengea uwezo wataalamu kutoka hospitali nyinginezo kuhusu magonjwa haya adimu ikiwemo ugonjwa wa himofilia. Nimalizie kwa kutoa wito kwa jamii, hasa wale wenye dalili za ugonjwa wa himofilia, kujitokeza kwa wingi katika kliniki za ugonjwa huu nchini kama ambavyo tumeziainisha na hapa kwa mkoa wetu wa Singida ambao tumezindua rasmi leo, ili kupata vipimo na huduma nyinginezo stahiki. Na hapa katika mkoa wa Singida kama tulivyosema, uzinduzi huu umetanguliwa na mafunzo ambayo yametolewa katika mkoa kwa watoa huduma ngazi zote.
Maadhimisho haya huwa yanafanyika kila mwaka duniani tarehe 17 mwezi wa 4, na mwaka huu tuko katika mkoa huu wa Singida. Kama mnavyofahamu, himofilia ni ugonjwa wa damu, kukosa uwezo wa kuganda ambao unasababishwa na ukosefu wa kiwango cha kutosha cha chembe chembe za protini zinazotakiwa kugandisha damu, hivyo kusababisha kuvuja damu kwa muda mrefu pindi mgonjwa anapopata jeraha na kuhatarisha maisha ya mhusika. Damu inaweza kuvujia katika viungo ama katika misuli. Takwimu za dunia zinaonyesha kwamba kati ya watu 10,000 mtu mmoja ana ugonjwa wa himofilia. Kwa hivyo kwa Tanzania inakadiriwa ya kwamba zaidi ya wagonjwa 6,000 wana ugonjwa wa himofilia, lakini kati ya hao ni wagonjwa 608 tu ambao wameweza kugunduliwa, ambao ni asilimia 96, ni asilimia 98 ya wagonjwa wote ambao wanakadiriwa kuwepo nchini. Katika mradi huu ambao ulianza mwaka 2020 Novemba, umeweza kuzindua kliniki kadhaa ikiwemo kliniki maalum katika hospitali ya taifa Muhimbili, kliniki ya KCMC Mbeya, Bugando, Benjamin Mkapa, Morogoro, Kigoma, Tanga, Manyara, Mara, Tabora, Rukwa, Bukoba, Ijtimai Zanzibar, hospitali ya rufaa ya mkoa Wa Geita, na sasa katika awamu hii tunazindua katika hospitali ya mkoa ya Singida. Mradi umetoa mafunzo kwa wataalamu 13 kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili pamoja na hospitali za rufaa, ambapo wataalamu 8 walipata mafunzo nchini Kenya katika hospitali ya Kenyatta, wataalamu 3 mafunzo nchini Afrika Kusini na wataalamu 2 mafunzo nchini India. Na kufikia sasa zaidi ya wataalamu wa afya 2000 wameshapata mafunzo kama ambayo yamekuwa yakiendelea hapa kuhusu ugonjwa wa hemofilia. Mradi ndani ya nchi ya Tanzania kufikia sasa tuko umeanza mwaka 2020, tumeweza kutoa vifaa pamoja na vya maabara na vitendanishi vyenye thamani ya shilingi milioni 150 katika hospitali zote hizo. Bado tunakumbana na changamoto mbalimbali hasa za uelewa kuhusu ugonjwa wa hemofilia, na hii ndio sababu tumeendelea kuzunguka kote nchini kutoa elimu na uelewa kuhusu ugonjwa huu, na tunaamini ya kwamba wagonjwa wengi wataendelea kupatikana.
Naitwa Regina Valence Shirima, ni mama wa watoto wawili wenye hemofilia, lakini mimi ni miongoni mwa wanawake wachache wenye hemofilia Tanzania.
Na Teofil.
Niligundua nina hemofilia baada ya kupima mimi kama mimi, lakini kwa mara ya kwanza kabisa nilianza kugundua watoto wangu kwamba ni wagonjwa wa hemofilia. Lakini katika hii siku ya hemofilia duniani, napenda kuiambia jamii kwamba japokuwa asilimia kubwa ya wagonjwa wa hemofilia inapata zaidi wanaume, lakini napenda jamii itambue kwamba hata wanawake wanagonjwa pia.
Asante, nitumie fursa hii kuwashukuru wote mliojumuika siku hii pamoja na sisi katika hospitali ya mkoa wa Singida.
Kwa hiyo kama mwanamke akiona kwamba anaingia katika mzunguko muda mrefu, anatoka damu kupitiliza, wakati wa kujifungua damu ikatoka ni nyingi, hizo ni mojawapo ya dalili za ugonjwa wa hemofilia kwa wanawake.
Tunawakaribisha tena tena na niwashukuru pia wanafunzi pia walioshiriki katika zoezi hili.
Kwa wito wangu kwa jamii, naomba jamii sasa wanawake wanapoona dalili hizo wajitokeze kupima.
Katika muda huu naomba niwasimamishe
Kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba hatua ya kwanza kuelekea matibabu ni uchunguzi.
meza kuu kwa ajili ya kuahirisha zoezi hili na kutoka. DJ, tafadhali tunaomba ututoe meza kuu kwa ajili ya kufunga zoezi hili, na CHMT naomba mbaki.
Uchunguzi maana yake ni kupima. Kwa hiyo unapoona dalili za kama ni watoto wanatoka damu kwenye fizi, wanatoka damu wakati wa ukoo, wanatoka damu na kwenye magoti, magoti yanavilia damu, basi hizo ni moja ya dalili za hemofilia.
Asante, tunashukuru sana. Karibuni tena kwa wakati mwingine tena, kama ikimpendeza Mungu basi uzinduzi huu tena uje Singida kwa mwaka mwingine, tunawakaribisha sana.
Kwa hiyo wito wangu, ninaomba jamii itambue ugonjwa wa hemofilia upo, wajitokeze kupima.
Asanteni sana.
Naitwa Halima Mwai kutoka Singida Mkalama.
Ndugu mgeni rasmi, mimi nikushukuru na niendelee kuwashukuru wote kwa pamoja kwa kata ya Mondewa, mkoa wa Singida na taifa pia.
Kwa kweli uelewa sisi, mimi ndo kama hapa ndo leo nimeanza kusikia na sijawahi kutana na ugonjwa kama huu katika tiba zangu.
Hivyo tunakaribisha sana Mondewa.
Hawana uelewa kwa sababu mtu hajakutana na tatizo kama hili na hajawahi kuona, ndio maana anakuwa anachelewa kutambua.
Mwisho ni washukuru kunisikiliza. Kama kuna mahali kwa niaba ya kata ya Mondewa na kata Mondewa, kama kuna mahali nimekosea, naomba.
Jina naitwa George Fernando. Kwa mara kwanza huu ugonjwa mimi nausikia, kumbe ni ugonjwa wa siku nyingi, lakini kwa sasa na nimeshaanza kusikia.
Wote DJ.
Naomba tu serikali kama serikali itoe elimu, watu wengi wajue.
Watoto wanasimama kwa mbele tafadhali.
Watu wengi huko vijijini wanaonekana huu ugonjwa upo, lakini hawafahamu. Unaona? Kwa hiyo kama wanafahamu, inabidi watumie nguvu kubwa. Watu wanapata maradhi kama haya, lakini hawatambui kama ni ugonjwa, wanahisi kama ni ushirikina, kumbe ni ugonjwa upo.